Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Lifuatalo ni tangazo. Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala. Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa. Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako. Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika. Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi. Kumbuka, Aramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangazia na kuitazama afya ya macho, hasa kwa wale ambao tayari macho yao yamekwisha pata dhiki au shida au maradhi ya aina mbalimbali, na ikiwa tayari tulitazama namna ambavyo unaweza kusaidika mtu ambaye mwenye maradhi ya macho, haswa anatokana na kuwepo kwa maradhi ya sukari katika mwili wake, ilipelekea macho yake kutokuona vizuri ama kuona kiza au kutokuona katika hali iliyo fasaha kabisa. Je, leo tunakwenda kutazama miongoni mwa maradhi hatari sana ya macho ambayo yanabeba na anwani ya maradhi ya glaucoma. Maradhi ya glaucoma ni maradhi hatari sana katika maisha na afya ya jicho lako au afya ya macho yako. Yanaweza yakaharibika yote kwa mara moja au likaanza moja kufuata la pili. Yote yanatokana na namna ambavyo maradhi yatakavyokuwa yameingia kwa kasi na ukubwa wa namna gani. Na Daktari Said na Sheikh Sufuri anakaza kwenda kuungana naye vipunde kabisa, twende tukajue ni kwa namna gani sasa mtu huyu anaweza akapata usaidizi ulio madhubuti, usaidizi ulio imara, usaidizi ulio madhubuti kumaliza tatizo la maradhi ya glaucoma, hasa kwa wewe ambaye umekwisha patwa na maradhi hayo. Muda huu salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda tukaangazie kwa kina na ipi suluhisho la maradhi hayo ambayo tayari yamekwisha poteza uwezo wa macho yako. Daktari Said na Sheikh Sufuri Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali yako daktari?
Hali salama, namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yeye yuko na afya bora kabisa. Leo kubwa nataka kwenda kuangazia kwa namna gani unaweza kwenda kulinusuru ama kuyanusuru macho yako dhidi ya maradhi ya glaucoma, ambapo bila shaka unaweza ukaona ni namna gani ambavyo maradhi haya ni hatari, hasa katika uchambuzi utapata kujua ni vipi unatakiwa kufanya jitihada za maksudi kabisa za kuweza kujinusuru dhidi ya maradhi hayo, hasa kwa kupata dawa madhubuti mujarabu sana kunako maradhi haya. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ataendelea kutazama afya ya macho, hasa kwa wale ambao tayari wamekwisha poteza uwezo wa uono, lakini pia nuru ya macho inashuka siku baada ya siku, kwa hatimaye huyu mtu anaweza akaja akawa kipofu.
Ya Allah, ya Allah. Sahih. Kuona sahih baada ya siku sahih.
Sasa tunatazama maradhi ya glaucoma, namna gani ambavyo ni maradhi hatari na zipi dalili ambazo zinaweza kutujuza kwamba haya ni maradhi ya glaucoma na ipi suluhisho la maradhi haya ya glaucoma.
Sahih. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, maradhi ya glaucoma ni maradhi hatari sana, na jicho la mwanadamu ni kiungo ghali sana.
Ya Allah.
Kwa hivyo ni vema mwanadamu anapoona tofauti katika jicho lake afanye haraka sana kutafuta namna ya kuweza kulinusuru. Yaani usisubirie mpaka lianze kuleta madhara.
Sahihi.
Sasa tutakwenda kutazama almiyahu zarqa, kimaarifa ndiyo inaitwa glaucoma. Yani katika lugha nyepesi tunasema maji ya rangi ya kijivu ambayo hutonea katika sehemu ya jicho la huyu mwanadamu. Kimaarifa tunasema almiyahu zarqau ibaratun an majmu'atin min alhalati allati tusabbibu tadarrura lilasabi albasari faqad yuaddi hadha at-tadarruru ila fuqdani albasari au alumi. Kimaarifa tunasema ukizungumzia glaucoma, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, maana yake unazungumzia ibaratun an majmu'ati min alhalat, unazungumzia sentesi ambayo iliyokusanya hali za aina mbalimbali, allati tusabbibu tadarrura lilasabi albasari, hali hizo ambazo zinasababisha kupata madhara katika misuli ya macho.
Ya Allah.
Faqad yuaddi hadha tadarruru, hupelekea madhara haya ila fuqdani albasari, kumpelekea mtu akapoteza macho yake au uoni wake, au ilumi, au hata kumfanya mtu kuwa kipofu kabisa na asione tena. Hiyo inaitwa azarqa au almiyahu zarqau. Kwa lugha nyingine tunaita glaucoma, ambayo ni hatari katika kushambulia misuli ya macho, hatimaye kuondosha uoni wa macho ya huyu mwanadamu. Na ndio maana tukawa tumekuja na kitu hiki mujarab kilichofanyiwa tafiti na chenye utendaji wa hali ya juu. Hii inaitwa Arramad, ni dawa mujarab sana kwa ajili ya maradhi haya ya macho, na hasa kwa wale wenye trakoma au glukoma na mengineyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi chupa zinakuwa 12 ndio dozi kamili kwa ajili ya kutibu na kumaliza mashakili ya glukoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kamili.
Lakini wayanqulu al-asabu al-basariyu ma'lumati ar-ru'ya min al-aini ila ad-dimagh wadhalika amrun la ghina anhu lirru'ya bisuratin jayidatin wa ghaliban ma yantaju tadarruru al-asabi al-basari an irtifai dhaghti al-aini, lakin yumkinu an tahdutha al-isabatu bilmiyahi zarqa hatta ma'a dhaghti al-aini at-tabi'i. Kimaarifa tunasema wayanqulu al-asabu al-basariyu, kwa kanuni kwamba ile misuli ya macho huwa inabeba nini? Maalumati ruya, huwa inabeba ishara za uoni. Yani ili mtu aweze kuona, basi misuli ya macho inatakiwa ifanye kazi, kazi ambayo zitabeba yale maalumati au ishara za uoni.
Uone.
Inabeba kupeleka wapi? Minal aini ila dimaghi, kutoka katika jicho la huyu anayeona na inapeleka katika sehemu inaitwa markazul basar, katika ubongo wa huyu mwanadamu. Misuli ya macho ndiyo yenye kazi ya namna hiyo. Kwa hiyo kama mtu atapatwa na kitu kinachoitwa almiyahu zarqa, kwa maana glukoma, pakatonea maji yenye asili ya rangi ya kijivu katika jicho lake, panatengeneza dhaghta, kwa maana mgandamizo, jambo ambalo linaweza kuleta athari ya kupata madhara kwa misuli ya macho, jambo ambalo kama mtu atapata madhara katika misuli ya macho yake, kuna hatari ya kupoteza uoni, lakini hatimaye na hata kupoteza macho yenyewe. Ndio maana tukakuandalia Arramad biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mujarabu sana kwa ajili ya usalama na afya ya macho yako. Dozi ni chupa 12, jitahidi uweze kuzipata, Mola atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Wadhalika, na kufanya kwa hivyo, kwa maana namna ambavyo misuli ya macho inavyoweza kubeba maalumat, ishara za uoni, amrun la ghina anhu lirruya, ndio jambo ambalo ili mtu aone lazima hiyo misuli kwanza ifanye kazi kwa utaratibu wake. Naona majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo lau kama misuli itakuwa haifanyi kazi kwa utaratibu wako, una hatari kuanza kupoteza uoni na hatimaye kukosa yani kuwa kipofu kabisa, tena bisuratin jayidan. Wa ghaliba ma yantaju tadarruru al-asabi al-basari an irtifai dhaghti al-ain, lakini ni mara nyingi sana panaweza pakatokea madhara katika misuli ya macho. Kwa sababu gani? An irtifai dhaghti al-aini, kwa sababu ya kupatikana au kuzidi mgandamizo unaopatikana katika jicho la huyu mwanadamu. Hiyo ndo glaucoma. Maana yake ni asili ya maji maji tena yenye asidi ambayo yanatonea katika sehemu ya jicho la huyu mwanadamu, na hivyo anaweza kuleta madhara hata kuunguza baadhi ya misuli ya macho, hatimaye huyu mwanadamu kujikuta sasa anaingia katika madhara hatari kabisa ya kupoteza uoni wake, kwa sababu kutakuwa na mgandamizo wa hali ya juu katika jicho la huyu mwanadamu. Ndo pale mtu anaweza kusikia kama jicho linachoma sana, lakini kadhalika mtu anaweza kusikia kama jicho linaunguza sana, lakini wakati mwingine anaweza kusikia kama jicho lina vijimichanga vinatembea huku na kule.
Ala. Na kule.
Hii inaitwa glaucoma au almiyahu zarqa. Ni kwa sababu ya maji yale ya kijivu yanavyokwenda kugandamiza katika asabil basari, misuli ya macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Macho.
Lakini yumkinu an tahdutha alisabatu bilmiyahi zarqai hatta maa dhaghti laini tabi'i. Lakini katika kitu ambacho kinachoshangaza na kinacholeta mshangao, inawezekana mtu akapatwa maradhi ya glaucoma hata kama jicho lake lina mgandamizo wa hali ya kawaida. Naona kazi hiyo. Ndio maana tunaona watu wengi sana wamepata athari ya maradhi ya macho.
Hatari sana.
Na kwa kuwa wengi wana athari ya maradhi ya macho, basi tunakwambia biidhnillah, ukichukua juhudi za makusudi tena kwa haraka ukapata dozi kamili ya dawa hii Arramad, ambayo dozi yake ni chupa 12, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuna uhakika wa kuweza kunusuru na kutengeneza usalama wa macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini tusibu almiyahu zarqau alashkhasa fi ayi marhalatin umriya, lakinahu yashi'u baina albalighina alakbar sinnan wa huwa ahadu alasbabi alraisiyati liisabati alashkhasi alladhina tazidu a'maruhum ala 60 amma bilumi. Lakini kwa mtu anaposibiwa na maradhi haya ya glaucoma, tusibu almiyahu zarqau alashkhasa, mara nyingi sana maradhi ya glaucoma haya huwa yana uwezo wa kuwapata watu fi ayi marhalatin umriya, katika hatua zote za kiumri. Yani mtu anawezekana akawa kijana lakini ana tatizo la macho, inawezekana akawa mtoto lakini ana tatizo la macho, na inawezekana akawa mtu mzima ana tatizo la glaucoma.
Sahihi. Macho.
Kwa hali hii sasa, lakinahu yashiu baina albalighina, Lakini kadhalika tatizo hili limeenea zaidi baina ya watu wenye umri wa baleghe na wale wenye umri mkubwa kadhalika. Wa huwa ahdu lasbabi raisia, na ule umri ni moja katika sababu kuu liisabati lashkhasi alladhina tazidu amaruhum, watu ambao umezidi umri wao ala 60 aman bilumi, wale watu ambao umri wao umezidi takriban miaka 60, hawa mara nyingi wana hatari wanaposibiwa na maradhi ya glukoma, wana hatari ya kujikuta wanakuwa vipofu kabisa katika hali hiyo.
Oh, subhanallah.
Allah tulinde na tunusuru.
Allahumma amin.
Na ndio maana tukafanya jitihada za maksudi kabisa kwa tafiti za aina mbalimbali, tukapata dawa hii inaitwa Arramad.
Allahumma amin.
Hii ni mujarrab kwa ajili ya kutibu mashakili yako ya macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na dozi ni chupa 12 ili uweze kumaliza kwa haraka tatizo la macho biidhnillah. Fahamu ya kwamba macho ni jauhar, ni madini ghali la tushtara bilmali, hauwezi kuyanunua kwa fedha. Hivyo ni vema sana kuyalinda hayo macho kwa gharama yoyote. Ni vema sana kuyalinda macho yako kwa mapambano ya aina yoyote. Fanya haraka ujipatie kabla jicho halijafika katika hatua mbaya. Mmoja anasema wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla haijafikia hatua ambayo daktari atasema kwa hatua yalipofika maradhi haya hakuna tena namna, subiria kitachotokea baada ya kufika katika hatua ngumu na hatua mbaya. Chukua juhudi za maksudi, njoo ofisini kwetu utapata hii Arramad. Lakini popote ulipo duniani, nchi yoyote, tunaweza kukuagizia na inshallah nawe ukaitumia ukafurahia neema za Allah alizoziweka kwa waja wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Ikhwani, ndugu zangu, nakwenda kwa haraka kidogo hapa katika al-asbab, sababu kidogo kwa haraka haraka. Sababu ya watu kupata maradhi haya ya glaucoma, tunasema yusabu shakhsu bilmiyahi zarqai indama yatadarraru alasabu albasariyu wa maa tadahuri tadrijiyi lihalati alasabi albasari tadhharu buqaun umyai fi majali ruyati ladaika yartabitu hadha at-tadarruru fi al-asabi adatan biirtifai dhaghti al-aini liasbabi la yafhamuha al-atibau jayida. Anasema watu wanasibiwa na maradhi haya ya glukoma pale ambapo yanapopata madhara misuli ya macho, lakini kadhalika pamoja na kusinyaa ile misuli ya macho.
Macho
Yani mtu anapata maradhi ya glukoma, misuli ya macho inasinyaa tena tadrijia, taratibu taratibu, kidogo kidogo, na jinsi ambavyo inavyozidi kusinyaa ile misuli ya macho, ndio na wewe unazidi kupoteza uoni wako.
inasinyaa taratibu. Nuru.
Yani hizi tadahur zinapoendelea, manake misuli ya macho inavyosinyaa, basi na wewe kadhalika ndivyo unazidi kupoteza nuru ya uoni wako.
Nyaa.
Ni hatari sana, glaucoma ni hatari.
Hatari kubwa.
Na hii inakuwa lihalati lasabi albasari, katika yani ule uoni unashuka kutokana na hali ya misuli yenyewe ya macho. Tadhaharu buqaun umya, hapa sasa panaanza kudhihiri taratibu alama za huyu mtu kuelekea upofu. Sasa hii ni hatari sana kwa kweli, tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde, na hasa fi majali ruya, katika sekta ambayo inashughulika na masala ya kuona.
Subhanallah. Hatari sana.
Lakini kadhalika yartabitu hadha tadarruru, hushikamana au ufungamana haya madhara fil asabi, katika misuli ya macho, adatan birtifai dhaghti laini, kutokana na kule kuwepo kwa kiwango kikubwa mgandamizo wa jicho, liasbabi la yafahamuha alatibau jayida, kwa sababu ambazo mpaka sasa tafiti zinaendelea za kidaktari bado hazijabaini kwa ufasaha nini chanzo hasa cha glaucoma.
Allahumma amin.
Kwa sababu kukiwa na mgandamizo tabii mtu anaweza kupata glaucoma, kukiwa na mgandamizo ghairi tabii ndo hatari. Afadhali ikiwa na mgandamizo ghairi tabii unaweza kusema kuna tatizo, lakini huu ni mgandamizo atabii, kwa nini iwe katika hali za namna hii?
Kwa tatizo
Ndio bado tafiti zinaendelea kulitafiti jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mpaka sasa.
Kisha Yantaju irtifau dhaghti laini an tarakumi saili alladhi yatadafaqu dakhila alaini ghaliban ma yanzahu dhalika sailu lmusamma alkhalatu lmaiyu ghairu nasij almawjud fi zawiyati haithu tatalaqa alqarniya maa qazhiya maa alqarniya. Kimaarifa tunasema yantaju irtifau dhaghtu laini, yani ule mgandamizo wa jicho huwa unapatikana au unazidi, an tarakumi saili, kutokana na yani kule kusongamana kwa maji maji, alladhi maji maji ambayo yatarafaku dakhila alaini, ambayo yanayotonea ndani ya jicho la huyu mwanadamu. Sasa hapa panapatikana mgandamizo.
Gandamizo.
Ghaliba ma yanzahu dhalika sailu lmusamma alkhalat, na mara nyingi sana yani huo mchanganyiko au hayo maji maji ambayo tunaita alkhalatu lmai ni mchanganyiko wenye maji yenye asidi za aina mbalimbali, abra nasiji lmaujud, na hii inapita katika zile nasiji tishu ambazo zinazopatikana hizi fi zawiyati, katika sehemu ya jicho inaitwa zawia. Zawia ni sehemu maalum ambayo mara kadhaa ndipo panapozalisha machozi, kwa sababu katika machozi kunakuwa na lishe, katika machozi kunakuwa na kila kitu ambacho kilichokuwa bora kwa ajili ya usalama wa jicho lako.
Bora.
Naona majambo jinsi yalivyo, kuna vitamins mle katika machozi na mfano wa hayo. Sasa papo katika sehemu ambayo inaitwa zawia, ambayo kazi yake ni kuzalisha haya machozi, basi hapa sasa zile nasiji zake huwa zinachanganyika na maji yenye asili ya asidi za aina mbalimbali, lakini kadhalika haithu taltaqi alqazhiya, kiasi ambacho itakwenda kutana na sehemu inaitwa alqazhiya.
Asidi.
Yani alqazhiya ndio ile lenzi yenyewe, maa alqarnia, pamoja na tabaka inaitwa karnia.
Ya jicho. Karnia.
Vikishakutana hivyo sasa, wayurafu dhalika nasiju bishabakiyati tarbiqiya, kimaarifa tabaka hilo linaitwa yani shabakiyatu tarbiqiya, huitwa kama vile internet au shabakia ambayo inayopokea maalumati. Karniyatul aini, na huitwa ni karnia ya aini, kwa maana tabaka la juu la jicho la huyu mwanadamu. Lakini na hii tabaka juz'un muhimun lilghaya, ni sehemu muhimu zaidi fi amaliyati ruya, katika kumfanya mtu aweze kuona, ni sehemu muhimu sana.
Oh, kuona.
Sasa kama kutaingia masail, kwa maana maji maji ambayo ni zarqa, yana asili ya asidi kali, yakiingia mahala hapo maji haya yataunguza, yataleta madhara na jicho litakuwa na mgandamizo.
Gandamizo.
Kwa hali hii misuli ya macho itasinyaa. Kwa hali hii mtu atapoteza uoni wake katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunakwambia fanya juhudi za maksudi, jipatie Arramad ambayo ni mujarrab sana kwa ajili ya kusuluhu mushkilati ulio katika macho yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dozi ni 12, tumia sasa, utasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kwa leo mimi naona niishie hapa kwa sababu tuna kipindi cha kwenda kutazama pia trakoma, namna ambavyo inavyoathiri jicho lako wewe ndugu yangu hapo ulipo.
Ya Allah.
Wewe ambaye bila shaka utajiona una athari katika macho yako, basi jicho sio kitu cha kuakhirisha kesho, kesho kutwa. Chukua juhudi za maksudi leo hii kutatua tatizo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu yangu ambaye wewe ni mmoja katika wahanga wa maradhi ya macho, hasa ikiwa tayari jicho lako limekwisha shambuliwa na maradhi ya glaucoma, basi bila shaka unaweza kuona, unaweza kusikia hali ya jicho linaunguza sana, hali ya jicho kwa kama una mchanga unaotembea na kuchoma choma, au jicho ambalo linakuwa linachoma sana, basi suluhisho la maradhi hayo ni kupata hii Arramadi kama namna ilivyo. Kwa dozi yake ni chupa 12, ambayo bila shaka inaweza kumaliza tatizo hilo la maradhi ya glaucoma na ukabaki macho yakiwa salama kabisa. Maana yake unaweza kurejesha uono ambao tayari huenda umekwisha shuka siku baada ya siku, kwa sababu namna inavyofanya kazi yake bora kabisa ni kuhakikisha ile misuli inakuwa katika uimara wake. Kama ni kusinyaa, basi iweze kurejea katika utimamu wake na iweze kupelekea wewe kuweza kuona, lakini pia taarifa zinazoonekana ziweze kupelekwa katika ubongo katika kiwango kinachotakiwa, ili uweze kurejea kuona kile kinachotakiwa kuonekana katika hali na ufasaha wa hali ya juu sana kabisa. Mimi nikwambie tu, tumia fursa kuipata Arramad, kwa sababu hii Ndiyo kiboko ya macho yako, kiboko ya kuweza kurejesha uono wako, kiboko ya kuweza kurejesha nuru ya macho yako ili kurejea kuona tena. Na hii itamsaidia mtu tu ambaye bado angalau ana dalili za kuweza kuona. Lakini mtu akishakuwa kipofu kabisa, namna ya kumsaidia kupitia hii haiwezekani.
Inakuwa hakuna tena.
Lakini kwa wewe ambaye bado unajiona kwamba una uwezo wa kupata kuona, labda unaona kiza, labda unaona chenga chenga, au unaona vimvuli au vipande vipande na mfano wa hayo, basi bado fursa ya kuweza kurejea kuona kabisa ipo.
Vipande vipande.
Lakini cha kufanya nini? Ni kupata tu Arramadi kwa dozi yake chupa 12 ambazo bila shaka zitaweza kurejesha uono wa macho yako, lakini pia uono katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, na utasahau kama uliwahi kuumwa maradhi ya macho. Mimi nikwambie tu, tunapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa wewe ambaye unataka kupata dawa hizi, basi tupigie simu kupitia namba unaziona hapo, tupigie simu kwa WhatsApp, tupigie simu ya kawaida, tuma message kwa WhatsApp, tuma message ya kawaida, utasikilizwa, utashauriwa na utapewa mwongozo uliokuwa bora wa namna gani unaweza kuipata Arramad. Lakini cha msingi ni wewe tu kupiga simu, utasikilizwa na utapewa ufafanuzi wa nini unaweza kuipata dawa hii kwa ujumla wake, haswa ukipata kwa dozi wewe utakuwa umejihakikishia kumaliza maradhi ya macho kwa ukamilifu wake. Lakini pia pasina kusahau, pamoja na kuwa unatibia maradhi ya macho, lakini pia hatukumwacha mbali yule mtu ambaye yeye anashughulika na maradhi, anayeshughulishwa na maradhi ya tezi dume au prostate au tunasema kansa ya tezi dume. Bado fursa unayo ambayo inaweza kupelekea ukanusurika kutokana na maradhi ya kansa kupitia dawa yetu madhubuti kabisa unaiona hapa, hiyo inaitwa prostate. Ni dawa madhubuti na imara mno kurejesha afya ya tezi yako ili usiweze kupata maradhi ya tezi dume au kansa ya tezi dume. Bila kusahau pia tunaye yule mkombozi wa ndoa zetu, maana yake unasema ni mkono wa Idi ambao utakwenda kuimarisha ndoa yako, hasa wewe mwanaume ambaye unafanya tendo kwa kubabaisha, tendo kwa kusuasua, tendo kwa kubahatisha bahatisha, basi amekujia mkono wa Idi, ndio ambaye suluhu la ndoa yako, suluhu la uimara, suluhu la kuweza kufurahia ndoa yako katika tendo la ndoa. Wewe ambaye unafanya moja basi huwezi kurejea tena, basi mkono wa Idi unakuhusu kwa 100%. Wewe ambaye unayefanya tendo kwa kubabaisha babaisha, mkono wa Idi unakuhitaji wewe kwa 100%. Lakini wewe ambaye tayari unajiona uko nusu mlingoti, mkono wa Idi unakufaa kwa 100%. Pata fursa uweze kuzitumia hizi, zitakupa uimara wa hali ya juu mno, ambapo bila shaka utamshukuru Mwenyezi Mungu, tutushukuru na sisi kunako uimara ulioupata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tupigie simu kwa namba ziona hapo, upewe ufafanuzi, upewe mwongozo ulio bora biidhnillah, kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo.
Ha ya li zi sa
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
wa wa kana jicho na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako. Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arramadi kwa usalama na afya ya jicho lako.
sa pa kwa
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho macho we zi go
Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi.
ra
Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.